Wengine kwa heshima na taadhima, naomba tusimame kupokea mwili wa mpendwa wetu ambao unawasili hivi sasa. Wakati huo kwaya ya UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam tujiandae. Wote tusimame, wote tusimame kwa heshima ya mzee wetu. Asante, asante sana kikundi cha TUT kwa wimbo huo wa maombolezo. Na kama mnavyoona mwili wa mzee wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu Mzee Benjamin William Mkapa umewasili sasa katika uwanja wa Uhuru. Tunaongozwa na kiongozi wetu wa kitaifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wengine wengi. Naomba kwaya sasa tujiandae kwa ajili ya kupokea. Mama Anna Mkapa ametangulia hapo pamoja na wanandugu wengine wanawasili, wameambatana na mwili wa mzee wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni itifaki tu ya kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa ili mwili sasa uweze kuletwa katika eneo ambalo limeandaliwa, na baada ya hapo itifaki ya kanisa itaendelea. Lakini kwaya kwanza itachukua UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wao ndio watatuongoza kwa ajili ya makaribisho, alafu tena kiongozi wa dini atatuongoza kwa ajili ya misa maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mzee wetu kipenzi chetu Mzee Benjamin William Mkapa. Ni majonzi, huzuni na simanzi, lakini hatuna budi wa Tanzania kupokea na kukubali. Sisi tulimpenda sana, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Viongozi na maafisa wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania wako tayari kabisa kuteremsha mwili wa mzee wetu.
Naona itifaki ya kuuteremsha mwili imekamilika, na hapana shaka sasa mwili wa mzee wetu utateremshwa kutoka katika gari maalum, na wote tutaendelea kusimama mpaka pale utakapowekwa katika eneo maalum, na hapo viongozi wetu wa dini watatuongoza katika tukio ambalo linafuata.
Basi wakiendelea kuteremsha mwili wa mzee wetu Benjamin William Mkapa, tutakuwa katika hali ya sala, hali ya tafakari, hali ya kimya kikuu, tukiwa tunamwombea mzee wetu, na sisi pia tukiwa tunatafakari kwamba na sisi siku moja itakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo tujiweke katika mazingira ya sala. Tukiwa tunatafakari katika kimya kikuu, basi mwili wa marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa ndio unaletwa altareni.
Waliobeba mwili ni makanali wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na ambao wako pembeni ni mabrigedia wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.